Taasisi za kifedha kusimamia mikopo ambao wanaitoa kwa wafanyabiashara hao kuhakikisha kwamba wanafanikiwa waweze kurejesha mikopo hiyo, lakini mabenki vile vile kujitokeza ama kutoka nje ya mipaka yao kwenda mitaani huko kutafuta mawazo mengineyo, hususani katika minada na sehemu nyinginezo kutafuta wateja, lakini na kutoa elimu juu ya matumizi ya fedha ambazo pengine wanatumia kwenye biashara. Ni muunganiko, umeona taasisi zinazokuwepo hapa na wafanya biashara wamekuwa wana uhusiano wa pamoja. Mfanya biashara pasipo benki si mfanya biashara, tunaweza kusema hivyo. Ni sehemu ambayo unaweka fedha zako, lakini benki inasaidia kutoa mitaji ama mikopo kama CRDB hapo ilivyopongezwa katika utendaji wake. Tunaingia hapa mtaa huu wa Machinga. Yes, shirikisho la umoja wa mamachinga Tanzania, karibu kwa maonyesho ya Sabasaba wajasiriamali wadogo akiingia. Huu ndio jicho la serikali ya sasa. Wafanyabiashara wadogo kabisa nao wamepata nafasi kuleta biashara zao huko. Makamu wa Rais anapita kujionea biashara gani wanazozifanya hawa na vipi changamoto na kuangalia hiyo ubora wa bidhaa. Kilio hiki kimekuwa kikubwa, lakini rais amekuwa akisisitiza namna gani hawa wafanyabiashara wadogo ama wamachinga waweze kusaidiwa kufika level za juu kabisa kufanikiwa wawe na biashara kubwa zaidi. Ni ubunifu wa bidhaa mbalimbali, huku ni mchanganyiko wakina mama, wakina baba na vijana pia huko, ama rika tofauti na jinsia tofauti. Pana maelekezo hapa yanatolewa. Changamoto kidogo hapa, sauti na mtikisiko wa picha, tunaomba radhi kwa hilo, lakini tutajitahidi kadri inavyowezekana tuweze kusikia anachokisema makamu wa rais ama mtoa maelekezo wa bidhaa husika ambayo amekuwepo hapa. Ngoma hizi nazo.
Ni family, yani familia ya baba, mama na watoto.
Familia. Iko wapi hii familia?
Ukonga Mombasa.
Ukonga Mombasa. Huwa unauza wapi na wapi?
Ni masoko yetu ni hapa hapa ndani, hatujapata export sana kwa sababu ndio mradi unaanza. Kwa hiyo tunapata wateja wa hapa hapa ndani.
Ndio. Tangaze tu, ni kitu kizuri. Bei gani kama hii ngoma?
120,000.
120,000. Na hii ndogo 80 eh?
80. Ndio.
Basi nitarudi siku nyingine kabla hatujafunga ninunue moja.
Karibu sana.
Makamu wa rais akisema atarudi siku nyingine kuja kumuunganisha huyu familia wenyewe wanajiita hapa. Anatengeneza ngoma na bidhaa nyingine na ofisi yake ipo Ukonga huko, akijimwaga hivyo ama kutumia nafasi hii kuelekeza zaidi. Lakini makamu wa rais akisisitiza kujitangaza, hivyo kuwataka kwa ujumla, pengine bila shaka watumie nafasi ya kujitangaza, unauza bidhaa gani, upo wapi, ili watu waweze kufahamu kile ambacho unacho katika biashara yako. Hivi umefika kwenye banda la mama hapa, tusikilize pengine nini ambacho kinazungumzwa hapa.
Mume wangu dawa ya malaria ambayo ni malaria sugu, mafua sugu.
Dawa ya malaria.
Dawa ya malaria inatibu malaria, inatibu mafua sugu, kifua sugu hii.
Ndio.
Akitumia ndani ya siku 3 anapata majibu.
Sasa
Vile vile nina hii, ndio.
ngoja kwanza. Umeipeleka wapi ili tujiridhishe kwamba kweli inatibu malaria?
Hapana, nimeanza kuifuatilia kwa sababu kuna zingine nilizotibia, kwa sababu bado mimi ni mjasiriamali, lakini nawapa watu, mimi mwenyewe natumia, wanapona, na mimi mwenyewe sijawahi kutumia kidonge hata siku moja katika maisha yangu.
Aha, ndio. Ndio. Wanapona. Ndio.
Natumia huu mti. Huu hapa, huu mti ni mchanganyiko wa matunda pamoja na mmea dawa.
Kwa hiyo hakuna watu wa serikali wamewahi kukutembelea na kukupa ushauri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ameshawahi kunitembelea, na ndio maana nimejisajili kwenye tiba mbadala.
Aha.
Baada ya hapo, gharama mheshimiwa, mtupunguzie kupima dawa. Wengine ni wajasiriamali wadogo, hicho tu ndio inakuwa
Gharama ya kupima dawa ni kiasi gani?
Nimejaza fomu lakini kuna sehemu kama tatu za kupita, hizo ndio bado ni gharama kubwa kwa kweli.
Sehemu gani na gani wamekwambia upite?
Wameniambia niende Muhimbili, nikitoka Muhimbili niende sehemu nyingine, alafu ndo niende kwa mkemia mkuu.
Ndio. Kwa sehemu tatu tofauti.
Sehemu tatu tofauti.
Na hiyo nayo ina gharama.
Hizo zote humo mote tunahitaji gharama. Hicho tu, lakini wakitupunguzia, kwa sababu mti mmoja unagharimu karibu 300,000 au 400,000 mpaka 5 katika mzunguko.
Ndio.
Sasa na mimi labda nina miti minne mitano, kweli inakuwa ni hali ngumu. Watupunguzie hicho kiwango. Mimi niko tayari kwa sababu ni mdau wa miaka mingi katika tiba mbadala na sijawahi kupata matatizo yoyote.
Hebu Mheshimiwa Waziri, hebu watafute watu wa TMDA waje hapa waongee na huyu mama ha? Mimi ningependa wamsaidie hizi products zake waziangalie ili tuweze kuona kama zinaweza zikapata ithibati au zikapimwa na kumrahisishia huo mlolongo wote. Tungekuwa tumewasaidia watu kama huyu mama na wenzake.
Hata mwaka jana mheshimiwa aliwatuma watu wa TanTrade, nikaenda niliandika mpaka jina. Mheshimiwa alinisaidia hiyo, wakanipeleka ili niweze kupima, lakini wakaniambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, ni mlolongo bado ni mzito. Lakini mheshimiwa huyu alinisaidia mwaka jana katika 9 Disemba, walinichukua wakanipeleka pale.
Mlolongo mrefu.
Ni mlolongo mkubwa na unahitaji gharama, alafu na mimi ni mjane.
Hebu wote wapo hapa, muwalete hapa tuone namna ya kupunguza huo mlolongo ili waweze kufanya biashara zao na Watanzania tufaidike na utaalamu huu wa asili.
Kweli. Hapa amekuwa anashiriki kwenye maonyesho muda mrefu, hata ya viwanda mwaka jana alikuja na bidhaa zake na tayari ana soko, kuna watu ambao wanatambua bidhaa zake na wanazipenda.
Safi sana. Asante sana mama.
Asante.
Usichoke, tutatatua haya matatizo.
Asante, nashukuru.
Naam, ni katika banda hili la wamachinga wajasiriamali tofauti hapa, wataalamu wa tiba mbadala nao wapo hapa, lakini wakisisitiza changamoto ya mlolongo wa uthibitisho wa ubora wa dawa zao. Hivyo makamu wa rais kuagiza hapa, waziri wa biashara kuhakikisha kuzitafuta mamlaka ziwatembelee watu wa namna hii ili wakamilishe hiyo michakato
Jambo Machinga. Mheshimiwa amekuja kuwatembelea.
ya kuthibitisha.
Chief Morrison. Chief Morrison yuko wapi?
Atafutwa hapa Chief Morrison, huyu ni mwenyekiti wa machinga hawa, ili pengine angeweza kutoa neno, lakini kutokuwepo kwake hapa basi amepoteza fursa hiyo. Tumetoka kwenye banda hili la machinga na kuangalia bidhaa zao hizo, lakini na maagizo ya makamu wa rais kwenye taasisi ama kwenye wizara ya biashara na viwanda kuwasaidia hawa wajasiriamali hususan wataalamu wa tiba mbadala kutoa ule usumbufu wa uthibitisho na ubora wa bidhaa zao. Mama huyo amekuwa akipata tabu kwa muda mrefu kama alivyokuwa akimwelezea wa makamu wa rais. Hivyo imekuwa ni faraja kwake. Na huu changamoto hii imekuwa ikikatisha tamaa pengine wajasiriamali mbalimbali. Lakini anapita katika mabanda tofauti na kutoa salamu kwa wananchi. Chief Morrison mwenyewe ni huyo huyo mwenyekiti wa wafanya biashara huyo.
Machinga.
Wafanya biashara wa machinga huyo Chief Morrison.
Sawa.
Mkao wa wafanya biashara wa Tanzania wakubwa.
Naam.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Asante Chief.
Haya, nashukuru.
Chief Morrison huyo akiagiziwa ama akiagizwa kusimamia wa machinga hao ili waweze kuwa wakubwa zaidi. Tupo tuna